Jioni ya leo.
Kama wimbo wetu ulivyoanza leo, tupendane, na mnajua mazungumzo yetu ambayo tumekuwa tunayazungumza wiki hii ni tunaongelea mahaba, mapenzi ambayo tunaona katika mke na mume siku zilivyo. Hii imetokana na jinsi tunavyosikia. Sasa na wewe pia utatujulisha kwamba yale mapenzi ya mtu na mpenzi wake, mtu na mke wake, mtu na mumewe yanapungua ama kuisha na kuwa majukumu ndo yakitamalaki. Yaani asubuhi mpaka jioni mnaongea majukumu tu, majukumu, majukumu. Mkiamka majukumu, Januari to December. Yale malavi davi mahaba hayapo, eh? Viwimbo kama hivi muimbiane wenyewe, mrukeruke hapo chumbani kwenu, hakuna. Mnaangaliana tu, baba nani mwenye nyumba kapita au mwenye nyumba kanipigia, wewe hajakupigia? Kanipigia bwana, anaulizia vipi, ndio mambo tunayoongea hayo.
Mm.
Lakini mapenzi mahaba hakuna. Wimbo ndio huo kama ulivyousikia. Sisi tuko hapa Mpoki, Roman Shirima,
Mm.
Ndio.
Oscar Oscar, mimi ni Dina Marios.
Jioni ya leo.
Ukienda mahali unakuta mtu na mke wake wamekaa
Mm.
wameagiza vitu vyao pale.
Eh.
Mm.
Lakini siku hizi mtu na mkewe wachache sana wanaenda kukaa pamoja wakate kiu,
Eh.
Sasa kila sehemu na mchepuko nitakupeleka wapi?
waitishe please na pale. Ndio hayo mapenzi tunayozungumza nyumbani, mmeua huba.
Mm.
Mm.
Mnaongelea majukumu tu.
Ndio.
Mapenzi mnayoongea na wengine.
Majukumu mambo mengi.
Mambo mengi hiyo, mbona huo muda wa kwenda huko na mchepuko una?
Eh.
Sasa mchepuko unajua kuna ana story mpya. Nyinyi mna story za zamani.
So tunazo.
Ah, mpya hamna Dina.
Amtaki tu kupiga hizo story na sisi.
Ukiambiwa vaa kimini, oh mimi mtu mzima, kimini
Unajua
Mimi mbona nimevaa kimini hapa?
cha nini? Sasa wewe kwa sababu unajua isa kinakukaa. Unajua kuna
Maana kimini lazima uwe na kitu yani.
Jioni ya leo.
Leo ni siku ya walimu duniani.
mm.
Tarehe 5 mwezi wa 10 ni international, yani siku ya kimataifa ya walimu duniani. Leo 2020 imeangukia Jumatano. Lakini pia ni siku ambayo darasa la 7 hapa nchini wanafanya mitihani ya taifa.
Ndio.
Roman, tumepatrol vipi hapa?
Mm. Sawa kabisa. Leo ni siku ya walimu duniani kama ulivyosema. UNESCO amekuwa wakiadhimisha siku hii tangia nadhani mwaka 1994 na imekuwa rasmi kwamba kile ikifika Oktoba 5 inakuwa ni siku ya walimu duniani.
Okay.
Kubwa mwaka huu wanaangalia masuala ya walimu na amani, saba na masuala ya elimu na amani, namna ambavyo tunaweza tukakuza elimu katika kipindi hichi ambacho kwa wenzetu kule Ukraine nadhani mnafahamu kitu gani kiliendelea, lakini pia hata kwa hapa Afrika kuna nchi nyingi ambazo ziko katika kipindi kigumu cha vita.
Kigoma Kwa muda mrefu wengine.
Yes, kwa hiyo yes, wengine kwa muda mrefu kwa maana ya DRC, Somalia kuna kwingineko eh. Kwa hiyo hilo ndo kubwa, na kama unafahamu kuna wanasema takriban zaidi ya walimu milioni 71 duniani eh. Oscar ni mmoja wanaowakilisha kundi hilo ambaye tunaye hapa kwenye jioni ya leo.
Mwalimu mstaafu. Hivi ni mstaafu au ni nani?
Sijastaafu na hii Dina, labda kuna siku tunaweza tukaja tukaiangalia. Unajua nchi yetu pia imezalisha walimu wengi ambao kwa sasa hawa practice ualimu, kama ambavyo mimi si practice ualimu, lakini nimesoma ualimu.
Mm.
Nini ambacho kinawasibu watu ambao wamesoma ualimu, wana experience, wamefika mahali wameamua kuachana na ualimu, wamekwenda kufanya mambo mengine
Okay.
Sasa kikubwa pia kingine nadhani unafahamu kwamba katika moja ya malengo ya maendeleo endelevu SDGs, ile lengo la 4 ni elimu eh? Yes, kwa hiyo hiyo pia litangaziwa namna ambavyo hilo goal ama hiyo azma imefikiwa kwa duniani mpaka sasa. Kwa hiyo hiyo ndio kikubwa, lakini pia leo kama ulivyosema wanafunzi wa darasa la 7 wameanza kufanya mtihani. Watafanya mitihani ya masomo 6, wanafunzi takriban kama 1,380,000 na kwa utaona ni kundi kubwa limeongezeka. Mwaka jana matokeo niliona Mara, Shinyanga walifanya vizuri eh. Mara na Shinyanga nadhani walitoa best schools kwa nchi nzima. Kwa mwaka huu sijajua itakuwaje, lakini nimependa nimeona kuna mwamko mkubwa wa wasichana. Wasichana wengi, watahiniwa wengi ambao wanashiriki mtihani wa leo, wengi ni wasichana.
kabisa. Lakini kumekuwa kuna kitu kimoja Roman kinatokea, darasa la saba wanamaliza, lakini wako watu ambao hawajui kusoma na kuandika na wamemaliza darasa la saba.
Mm. Mm, ndio.
Kwa hiyo nadhani Lazima litazamwe kwa mlengo mwingine.
Mm. Uzuri elimu, serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu wamekuwa na miradi tofauti tofauti. Moja wa mradi ambao ulikuwa unasimamiwa ni pamoja na mradi wa kusimamia hiyo KK3 wanasema, na unasimamia katika madarasa ya awali. Kama umefuatilia takriban madarasa ya awali mengi nchi nzima wamekuwa na hiyo program maalum ya KKK3, kuhesabu, kusoma na kuandika. Kubwa ni kupambana na hilo ambalo unalisema Bwana Oscar Oscar kwamba tunamaliza darasa la 7 watu wanakuwa bado hawawezi kufanya hivyo. Lakini mimi napenda tuendelee kucustomize zaidi, tuiboreshe elimu yetu zaidi, tupunguze muda mwanafunzi kukaa darasani, tuongeze zaidi muda mwanafunzi kukaa field na kujifunza kitu ambacho ni realistic, ambacho anaweza kabaki nacho hata baada ya kushindwa kwenda sekondari.
Jioni ya leo. VAR ya mzee wa Kaliua.
VAR ya mzee wa Kaliua, mwalimu aliyeweka pause kidogo. Sawa.
Tumeamua kuondoka siku moja kabla kwa sababu tunaondoka na usafiri wa kukodi. Kwa hiyo usafiri ambao tunatumia hauna connection wala hautasimama popote. Itakuwa ni moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mwendo wa masaa 4 hadi kufika Luanda, Angola, ambapo wachezaji watapumzika na jioni watafanya mazoezi. Kesho wanaamkia kwenye mchezo. Ingekuwa ni usafiri wa ndege za connection kutoka hapa mpaka Ethiopia ama mpaka Dubai, ingetulazimu kuondoka mapema kabla, sababu connection mara nyingi huwa zinachosha wachezaji, lakini safari ya moja kwa moja haitoshi. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kwenda siku moja kabla. Kama una ndege ya kukodi, huna sababu ya kwenda siku mbili siku tatu kabla. Hali ya hewa ya Angola inafanana kabisa na hali ya hewa ya Dar es Salaam, kwa hiyo haihitaji mchezaji kuizoea.
Huyu ni afisa habari wa Simba Ahmed Ali. Simba kutua nchini Angola siku moja kabla ya mechi yao dhidi ya De Agosto. Unadhani itawaathiri kiasi gani kiufundi? Umesikia mambo haya. Afisa habari. Maana kuna afisa habari na msemaji.
Na msemaji, afisa habari ni huu ni meneja, yani ni bosi kabisa wa kitengo. Kimsingi ni kwamba hakuna athari zozote, na kwa bahati mbaya Tanzania tumekuwa na utamaduni ambao tunadhani dunia ndio inapaswa kuoperate kwenye mazingira hayo. Unajua, ili timu zetu zionekane zimefanya maandalizi, basi watu wanatakiwa wakae kambini siku 10, siku 15, wafike wanakocheza mechi wiki before. Hawa ni watu wazima, watu wanawake, wana familia, wana maisha yao mengine. Wakati mwingine kwa sababu tu ya kuwafungia hawa wachezaji kwa muda mrefu sana, watu wanatoka wanaenda kufuata watoto wazuri mtaani, naanza kusema unajua huyu alitoroka kambini. Wanatoka wanaenda kupiga vileo huko mtaani na wanaonekana watu wa ajabu. Kumbe inatokana na viongozi wa vilabu vyetu kukaa na wachezaji kwa muda mrefu sana. Hakuna shida yoyote. Unajua changamoto ingekuwa kama ambavyo anazungumza Ahmed, ingekuta ni watu ambao wanasafiri wanatakiwa kwenda Uturuki, halafu baadaye ndio waende Angola, ungehitaji kwenda kwa muda mrefu sana. Unapaswa kusafiri siku ya mechi, unafika unacheza mechi, maisha mengine yanaendelea. Tumekuwa na changamoto za mtazamo, lakini changamoto pia za uchumi wetu. Uchumi hauruhusu wakati mwingine connection nyingi, sio timu nyingi zinaweza zikawa na uwezo wa kuweza kukodi ndege. Kwa hiyo ikitokea kwamba Simba wana uwezo wa kukodi ndege kwenda kucheza mechi, tunaona Ahly huwa wanakuja hapa nyumbani kutoka Misri, wanakuja siku moja kuelekea mechi husika. Huwa tunaona Pyramids wamekuja hapa, wanakuja siku moja kuelekea siku ya mechi, kwa sababu wanakodi ndege, wanafika moja kwa moja, na kwa safari ambayo haitumii masaa 6, 7, 8, hautumii masaa 12 kusafiri. Angola ni hapo tu, wanaweza kufika mara moja na kucheza mechi. So sioni madhara yoyote ile ya kiufundi ambayo wachezaji wanaweza kukutana nayo.
Yanaweza.
Jioni ya leo.
Kwa Simba hii unaiona ikifika, Simba hii unaiona ikifika nusu fainali ya mabingwa Afrika kama ambavyo malengo yao wenyewe waliojiwekea yalivyo?
Ndio. Bado hakuna picha ya moja kwa moja ambayo inakuonyesha Simba hii ina uwezo wa kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ingawa kwenye mchezo wa mpira wa miguu wanasema weka akiba ya maneno, never say never. Lakini tunajaribu kufanya reference kwa Simba ambayo imewahi kuwa bora zaidi kuliko Simba ya sasa. Simba kina Louis Miquissone, kina Clatous Chota Chama, kina John Bocco wakiwa kwenye kiwango bora kabisa, sio Simba hii ambayo iko kwa sasa. Kwa hiyo hii iko chini.
Hii iko chini ya wakati ule.
Hii ni moja kati ya Simba bora ambayo katika kipindi cha miaka 10 ya hivi karibuni, possibly Tanzania hatujawahi kuzalisha timu yenye quality kubwa kama ile Simba ambayo ilikuwa inakwenda kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa ndio kusema sasa hivi Simba sio kivile.
Si kivile. Kwa hiyo wanaweza wakafika hatua ya nusu finali kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu una mambo mengi sana.
Mm.
Real Madrid ya Carlo Ancelotti haikuwa ya kivile, lakini Real ambayo imeenda kushinda Champions League.
Mm.
Real ambayo ilikuwa chini ya kocha Jose Mourinho na Real ambayo ilikuwa chini ya Zinedine Zidane, possibly ya Jose Mourinho ilikuwa bora zaidi kuliko ya Zinedine Zidane, lakini ya Zidane ndio ilishinda Champions League tatu mfululizo, kitu ambacho kwenye zama hizi hatujawahi kuiona klabu barani Ulaya ikiweza kupata hayo mafanikio. Kwa hiyo kwenye mchezo wa mpira wa miguu inaweza ikatokea, lakini kwa maana kutazama quality hii ya kikosi cha Simba watani surprise sana wakienda kutinga hatua ya nusu finali.
Mm. Mm.
VAR ya mzee wa Kaliua. Jioni ya leo.
Leo tuko na mgeni studio ambaye yeye anadili na kukutengeneza ili ukienda ndoani kule basi huba mapenzi manjonjo mahanjo mahanjo yakae sawa. Tuko na Salma Marshid, ni mtaalamu wa masuala ya mahusiano na ndoa, lakini pia kimtaani wanaita makungwi kivyovyote.
Ndio.
Sasa hii imetokana na mazungumzo yetu wiki hii, na moja ya message niliyoipata muda si mwingi inasema, Dina, kwenye mahusiano experience ninayoipitia ni kama nipo kwenye, yani alivyo kwenye ndoa. Yani mkiwa kwenye boyfriend na girlfriend ni tofauti na mnavyoingia kwenye ndoa. Mkishaingia kwenye ndoa, time ya kuenjoy ile ndoa na mapenzi inakata.
Inapumzika.
Mnaanza majukumu.
Ndio.
Na mke pale nyumbani anataka umtimizie mambo yake yote anayoyataka yeye. Bado mimi nina nyumbani kwetu, nina wazazi wangu, nina ndugu zangu, nina mambo mengi. Yani naona mazingzong. Bakari aka Mswahili wa Mwanza pande za Igogo, anaona mapicha picha tu. Hivi mwanaume kama huyu ataenjoy mapenzi kweli nyumbani?
Haelewi. Huyu hawezi kuenjoy kwa sababu mwanamke unakuwa tayari umeshachoka.
Mm.
Na mwanamke ili usichoke kwenye mapenzi, uwe kila siku mbunifu wa mapenzi.
Mm, mm.
Mapenzi ni kama ua ambalo liko kwenye mti, umelichuma, lakini ua lile unalienzi, unalitunza. Kwa hiyo wewe ukiwa katika mapenzi lazima uwe kila siku uko mpya.
Mm.
Kila siku wewe uwe mpya, uwe unatafuta jambo jipya.
Mm-hmm.
Na sisi wanawake tuko hivi. Tukishaolewa tu, kwanza girlfriend, ukiwa girlfriend unajituma, unajituma ndio unakuwa kibarua pale sasa.
Mm. Mm.
Unataka tu uingie ndani ya ndoa kibarua sasa.
Ukapumzike.
Ukishaolewa unasahau majukumu yako. Na wakati unakuwa umeshafundishwa wewe ukienda kwenye ndoa kuna 1, 2, 3.
Mm.
Sasa sisi wanawake ni watu wa kujisahau sana.
Mm.
Na ndio maana tukatokea makungwi ili kuwakumbusha hivi vitu vya ndoa sio vitu vya mchezo.
Mm.
Unakuta mwanamke unakumbuka biashara sana, kazi sana. Yaani kwenye akili yako wewe unaweka vitu vya kazi tu.
Na biashara.
Na mimi huwa nasema kila siku mapenzi yamechukuliwa na mafuriko ya kazi. Sasa hivi biashara imechukua mapenzi, imechukua chance ya mapenzi, imechukua biashara.
Mm. Huba huba zile hamna.
Hakuna yani mashamshamu, leo ni kusinge, leo sijui ni kufikize udi, leo sijui ni kufanyie masaji, hakuna hivyo vitu.
Mm.
Kuna kudanganyana tu, udanganyifu ndio uliokuwepo.
Mm.
Na wanawake sasa hivi tunapenda pesa sana.
Mm.
Yaani we unipende, unihonge mipesa na mwisho wake wapi? Pesa haileti furaha, pesa haileti mapenzi.
Mm. Mm.
Mapenzi ni mtu na mtu, mioyo yenu. Sasa hivi watu hawana mapenzi ya dhati ya ndani ya mioyo, hakuna tena, yamekwisha.
Mm. Makopo matupu.
Ndio utasikia oh, somo niletee maua, kumbe unamdanganya mtu.
Mm.
Nitumie maua leo kwa sababu nataka si unajua nataka ku configuration ndoa yangu, ndoa si unajua ndoa changa.
Mm. Kwa vinafanyika wakati huo tu vya configuration.
Siku moja tu na configuration ndoa yako kwa siku moja, inahusu kweli?
Haihusu.
Configuration miaka yote, kama mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wewe kuwa mpya kila siku. Unakuwaje wa zamani zamani?
Mm. Mm.
Unamkuta mwanamke anashindana tenge mchana kutwa. Wewe nikirudi unanuka moshi. Nataka wewe kukaa na wewe kweli?
Mm.
Hujawahi kunukia hata siku moja toka siku ya harusi ulionukia mpaka leo.
Mm.
Yani unakaa miezi 6 mwanamke hujui perfume, hujui kunukisha vizuri, nyumba yako inanuka samaki. Kama si jamaa zetu wa kwetu huko upande wa pili wa pwani huko, yani nyumba zinanuka shombo.
Mm. Upande wa pwani huko. Kibua kibua.
Samaki ni samaki kwenda mbele.
Changu tu wananukia na walivyo na shombo.
Nataka samaki, nataka samaki wa kibua. Saa zote watu wananuka vibua. Kwa hiyo wewe mwanamke lazima ujibadilishe, uwe active kila siku kwenye ndoa yako.
Mm.
Na unajua watu wengine utasikia oh, Mimi nimeoa mwanamke lakini sasa hivi kashakuwa mtu mzima. Wewe umemtengenezaje na huo utu uzima wake? Mtu mzima anaweza kuwa mtoto pia.
Ala.
Mtengeneze, mweke sawa, mweke smart mke wako.
Roman, umesikia na Oscar?
Unaogopa hata kuongozana na mkeo, unadhani beki wa Simba.
Beki wa Simba wewe umeyataka. Kama ukimjulia mke wako, kuna ile muda ambao mwanamke anazaa anakuwa amechoka fulani hivi.
Sikiliza shoga yangu.
Alafu kwa nini awe beki wa Simba asiwe beki wa Yanga?
Umewaona walivyopooza, maneno yanawaingia.
Nimewaona wamenyamaza kimya.
Tutaendelea.
Jioni ya leo.
Haya mambo jamani, kuna watu hawayapati, wako bize na majukumu, wanauliziana ada, kodi, hela ya skuli basi ya mtoto, mitihani, gesi imeisha, umeme unakatika, DAWASA wamepita.
Sema wanawake na nyie Dina mna changamoto kidogo. Mtu akiacha majukumu akaleta madavidavi mnalalamika. Hahudumi, afanye hiki. Nasema okay, malavidavi hebu kaa pembeni. Ngoja mimi niwe mtu kazi.
Maisha yanataka balance.
Balance gani tena?
Balance, kuwa kwenye balance. Unaona ule mzani unavyocheza hivi, ndivyo unavyotakiwa. Usilale kwenye majukumu. Sio maana wai tunaongelea leo ni kwa sababu watu hawajabalansisha mapenzi, maraharaha, wamelalia kwenye majukumu.
Ndio, ndio. Na maisha
Huku mzani umefanyaje?
unapanda juu.
Unapanda juu huku unashuka. Kwa mzani lazima ucheze hivi.
Sasa mimi nataka nijikite tu kwenye maraharaha yani.
Balance. Balance.
Yaani maraharaha tu.
Kama unamhudumia mkeo, unafanya majukumu ya nyumbani na nini, balansisha. Kuna siku ambayo mnatakiwa ni siku yenu wewe na mkeo kufurahi na kuenjoy na
Ukumbuke
Ndio maana ikaekwa
kupendana.
majukumu yataki balance.
weekend. Ndio maana ikaekwa weekend.
Majukumu yanataka upambane.
Jioni ya leo.
Tuko hapa na mgeni wetu Bi Fatma, eh?
Salma.
Ah, Salma jamani, Salma na Fatma zimenijia kwa pamoja.
Ziko sawa.
Sawa, tunaendelea. Ulikuwa umekuja kwenye engo ya
Na ya mwanamke akizaa wanaume.
wanaume. Tuendelee hapo.
Kwa mfano mwanamke akizaa, mwanamke umezaa, sasa mwanamume anakuwa anakuchoka kwa sababu anakuona ulivyokuwa hujazaa ulikuwa hali nyingine, na ukizaa kawaida yetu wanawake tunabadilika kwenye maumbile hasa. Sasa kama ukishajijulia mimi maumbile yangu yamebadilika, mwenzako anaingia honi zinaingia zinapiga honi za ajabu ajabu, haiwezekani hawezi akafurahia na wewe akaenjoy huba lake. Haenjoy, lazima wewe ujitambue. Mimi nimeshazaa, kwa hiyo natakiwa nile vitu fulani, nifanye mazoezi, niwe vipi ili mwenzangu nimvutie. Na mwanamume anatakiwa aseme kama akiona mke wake amebadilika hali, lazima azungumze. Usipozungumza ndio unakuta unaanza sasa kuchepuka. Unaanza kuchepuka, unamuona yule kashakuwa used, kwa hiyo wewe unaenda kutafuta mali mpya.
Vitu vipya.
Unataka mali mpya, mali mpya wakati ile ile unaweza configuration ikawa mpya kabisa.
Ndiyo.
Wanaume nao waseme kama kuna kitu mwanamke anakosea, unatakiwa mwanamume useme. Sio unanyamaza. Kuna mijanaume mengine imekaa midomo yao zege, haiwezi kusema.
Hamna communication, hamna mawasiliano.
Hakuna kabisa, yanaondoka. Na mawasiliano inakuwaje? Atakuwa anaenda kuzungumza kwa marafiki zake. Mi bwana yule mwanamke nishamchoka bwana. Sasa hivi natamani nipate mtu mpya.
Mtoto mbichi, mtoto mbichi.
Yani yule hayuko sawa kabisa.
Nawasikiaga wanaongea huko.
Yani kila nikienda mimi nakuta mambo si mambo kabisa. Lazima nipate kitu kipya na haiwezekani.
Ndiyo.
Yule yule ulianza naye maliza naye. Ndio inavyokuwa duniani, mapenzi bwana hayaishi. Niseme ukweli, mapenzi yalianza toka mabibi na mababu. Mimi nilikuta bibi yangu na babu yangu walikuwa wanapendana.
Adam na Hawa huko tumeyasikia.
Inafika muda yani wanalishana chakula. Hivi sasa hivi kuna mwanamke gani anamlisha mume wake? Labda uwe una hela ndio utasikia baby, nataka nikulishe leo.
Una kitu eh?
Wewe una pesa utalishwa, utakogeshwa, utafanyiwa kila kitu. Lakini kama huna mwenzangu mie kama Mpoki hapa, au ulishwi? Huwezi kulishwa.
Kweli.
Na huwezi kupendwa pia.
Unaambiwa kupendwa utapendwa kwa sababu mapenzi yatoka ndani ya moyo.
Kwa sasa hivi pesa imewekwa mbele sana kuliko mapenzi yenyewe.
Dina, sisi wazazi pia walezi tumewaaminisha watoto wetu kuwa sasa hivi tufanye kazi tupate pesa, yani mpate pesa, uwe engineer, uwe doctor, alafu baadaye yatakuja mapenzi. Sasa pale ambapo unamwambia mtoto wako kuwa yatakuja mapenzi, anakuwa kashachoka, ana miaka 35, 36, anamtaka nani?
Sasa hivi watu wanataka mtoto mpya mbichi mdogo mwenye damu inayochemka. Leo damu ya kizee anaitaka nani saa hiyo? Ishachoka, damu ishakongoroka. Lazima wazazi pia tuwe tunawahamasisha watoto wetu kwa kuwaambia fanyeni kazi, lakini mpate wapenzi wenu wa kuwaridhisha roho, kwa sababu roho inataka faida paka.
Sawa. Tutaendelea. Leo tuko hapa.
Naam.
Jioni ya leo.
Okay, Salma.
Naam.
Mimi nataka kuelewa kwa nini, yani kwa nini haya yanatokea?
Kwa sababu ya maisha ya sasa, dunia imebadilika. Zamani tulikuwa tuna uzamani, lakini sasa kuna upya, dunia mpya, dunia ya mapinduzi ya kazi, ya biashara. Kwa hiyo mwanamke anajikuta yeye majukumu yake anayasahau, anataka kuweka nyumba yake vizuri, awe na makochi mazuri, awe na TV nzuri, amsaidie baba. Kwa hiyo anapunguza mapenzi, anaongeza spidi ya kutengeneza nyumba ama kujitengeneza mwenyewe, kutengenezea kipato, kukopa, kwenda vikoba, yani vitu kama hivyo.
Kipato.
Kwa hiyo anasahau kama mimi pia ni kweli nitafute pesa. Kama mimi naitafuta pesa, lakini bebi wangu namweka vizuri. Sitaki mchezo mimi. Mimi mama love. Mimi yani sitaki kabisa mchezo.
Mama love.
Unajua mapenzi ni kila siku wewe uwe mpya na ndio yanakuwa mapya. Kama mimi kila siku najifanya ni mpya. Kwa sababu gani? Saa nyingine unaweza kukuta kweli mimi ni mtu mzima, lakini nayakumbuka yale ya zamani. Nitacheza ndani, nitajiashua. Ndio mwanamke anavyotakiwa awe. Lakini leo unakuta mwanamke mkali. Mwanamke mkali ajui kuzungumza vizuri, hana atazipata wapi?
Hana hisia.
Na yeye saa zote anaiwaza pesa. Na pesa haitaki hisia ya mapenzi. Ukiwa unawaza pesa uwaze pesa tu. Ukiwa unawaza mapenzi uwaze mapenzi, lakini mapenzi yanaingia na pesa. Ila ukiwa unaiwaza sana pesa, basi inakupelekea huko huko kwenye pesa. Saa zote unakuwa mwanamke mwanamme. Huivai vizuri, hupiki vizuri ndani ya nyumba yako, husafishi nyumba, hujieki wewe mwenyewe vizuri. Unakuwa saa zote wewe una magrupu, saa zote unachati magrupu ya biashara tu. Haiwezekani. Na wanaume nao pia. Wanaume
We Mpoki ukaa usikilize, uko bize na simu muangalie.
tena akae kwa kituo kabisa. Unajua wanaume ndio wao wanatuhamasisha tuyaone mapenzi matamu.
Ni kweli.
Kama vipi? Umerudi umeniletea hata kichokoleti kimoja tu. Unajua sisi wanawake watu wa kudanganywa danganywa sana. Wewe ukiniletea kitu kidogo naridhika na naona da mkate, yani vitu kama hivyo.
Vitu vidogo vidogo.
Usisahau vitu hivyo. Apple, umepita chini umenunulia biskuti, unanifanya kama mtoto. Kwa hiyo na mimi narudisha ule utoto wa mapenzi.
Yeah.
Lakini leo ukija ndio manake.
Na mapenzi ni utoto.
Hata kama mtu mzima, lakini ukinifanya mtoto nakuwa mtoto.
Ni kweli.
Lakini leo unaniona mimi nishakuwa wa zamani, unanirudisha kwenye uzamani. Utasikia we kaa ndani tu, kazi yako wewe kukaa ndani tu, lea watoto tu. Umeshakuwa na wajukuu, na wajukuu lakini bado najiweza. Kwa nini sasa unizeeshe kiasi hicho? Haiwezekani. Mapenzi ni wote tushirikiane.
Sawa. Wiki hii tupo hapa na kungwi na mtaalamu wa mapenzi Bi Salma, tutakuwa tunapeana vijidondoo.
Bi Salma.
Huko na mumeo saizi mmekaa kwenye foleni, angalia nini vizuri eh? Mnarudi nyumbani, mkifika nyumbani mnaongea majukumu tu.
Sema kungwi, kungwi.
Hata mwingi chumbani. Huyu kafikia sebuleni, huyu kafikia jikoni.
Ada.
Katupa viatu huyu, katupa, hakuna tena.
Hamna kuvua na viatu, kuvua na soksi, hamna.
Siku hizi hamna mpoki, hamna hiyo. Washasahau sasa hivi.
Kila mtu hangaike.
Utasikia oh, mambo ya sasa hivi, mambo mapya, mapinduzi sasa hivi ya kazi.
Yapi?
Mimi mbona naona kama nataka nidondokee kwa kungwi.
Ameolewa, kwani umsikii?
Kweli
Yuko mbali mumewe.
eh?
Amekwambia
Sasa unajua fimbo ya mbali ndio yenye raha zake.
Fimbo ya mbali ya huyu nyoka. Kweli.
Jioni ya leo.
tunawasha data. Mpoki uko sawa?
Kabisa.
Washa data.
Washa data yetu ya leo, unajua kwenye maisha kuna sikukuu nyingi. Tuliona juzi kulikuwa kuna sikukuu ya wazee, kulikuwa kuna boyfriend day, sijui sikukuu leo kuna sikukuu ya walimu, kuna sikukuu ya wapangaji pia inakuja. Kuna sikukuu ya mtu ambaye kwenye dustbin yake, kwenye taka zake anazotupa hakuna maganda ya mayai. Unajua wapo eh?
Sikukuu iko wapi?
Ipo inafanyika huku huku lakini mitaa yombo yombo. Unajua sikukuu zingine zinatupwa na wauni. Kuna sikukuu ya kuvaa tai, kuna sikukuu ya kuvaa mkanda. Sasa sisi wa Tanzania tuna utaratibu ule wa kuombana. Mtu akwambia tu maisha yangu mimi magumu, naomba sijui nisaidie hela. Sasa jamani, kuna sikukuu inaitwa Christmas.
Na New Year.
Christmas achana na New Year, mimi nasema Christmas kwa sababu Christmas kuanzia mtoto wa miaka 3 anajua. Ni tarehe 25 Disemba, haijawahi kubadilika.
Sasa jamani, tujipange basi. Yale mambo imekuja, yale mambo sikukuu imekuja vibaya, imekuja vibaya vipi?
Tuanze kujipanga mapema.
Umepewa Januari mpaka Disemba, kuna miezi 10 na taarifa unayo, habari unayo, imekuja vibaya vipi?
Taarifa unazo.
Sasa tusije tukalaumiana kuja kutibuliana ratiba. Kuna mwingine Dina kwenye maisha yake anatenga hela kabisa sikukuu. Kila mwezi kwenye mshahara anaweka 20,000. Sasa 20,000 kwa mwezi, akiweka 20 mpaka mwezi 11 na shilingi ngapi? Anajua kabisa nina watoto, nitapata hapa hela nguo. Ndio maana unakuta Krismasi kila nyumba inanukia pilau. Soda zinatembea, juisi, watoto wamevaa vizuri. Huyo mtu sio kama alipata hela jana, alijichanga. Kwa jamani, ndugu zangu, tujichange. Kuna sikukuu zingine haziji ghafla. Valentine Day inajulikana tarehe 14 Februari.
Haiji ghafla.
Tafuta kabisa mpenzi toka mwezi wa 11, anguka naye tarehe 14. Wewe tarehe 14 tena tunakuta unaniambia mimi wewe uko wapi?
Ndio unatafuta mpenzi.
Mimi mpenzi wako. Alafu mimi mwanaume mwenzio sasa unanihitaji tarehe 14. Tarehe 14 kila mtu awe busy na simu yake. Ukimpigia Oscar tarehe 13 anakuambia 14 kesho na ahadi. Ukimpigia Roman anakuambia sipatikani, kesho nitakuwa na kemeo fulani.
Kesho sipatikani. Not reachable.
Kesho bwana mimi nitakuwa na kazi sana, hamna kazi yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, tutafute hela, tujichange. Kungwi huyo hapa. Ana connection kungwi.
Connection ya nini?
Sio tarehe 14 naambia kina Oscar. Tarehe 14 Februari.
Atafute mpenzi mapema asije kusumbua watu siku ya tarehe 14.
Tafuta. Chukua namba ya kungwi akuweke kwa mtoto wa Kiarabu. Sasa tarehe 14 uanze kunitafuta mimi. Uko wapi tule nyama? Mimi mwenyewe kuna sehemu pia nitakuwa nakula nyama. Sasa tunatafutana hapa.
Washa data. Washa data. Jioni ya leo.
Tuko kwenye neno langu. Mimi naomba leo tuachie neno kwa sababu kesho tutaendelea.
Naam.
Tutaongea vitu kadha wa kadha ambavyo tutatoa miongozo ambayo inaweza kumsaidia mwanamke, inaweza kumsaidia mwanaume, jinsi gani wanaweza kurudisha mapenzi na mahaba pale nyumbani, kwa sababu kuna mmoja kaniandikia anawaza vikoba, marejesho, mchezo, sijui mambo mengi mengi, anakwambia hizo hisia nitazitoa wapi?
Sawa sawa. Naam. Mapenzi yao. Naam. Ndio. Hazitoi kwa kweli, hawezi.
Kwa watu wamejipigisha ganzi kwa sababu ya vitu ambavyo of course ndio ile tunasema lazima maisha ya balance.
Kabisa. Naam, kabisa sana.
Tupe neno sasa la kumalizia hapa, akae nalo.
Kiukweli sisi ni binadamu, tunatakiwa tuwe na mapenzi, na mapenzi ndio yaliyotuweka katika dunia hii. Kama sio mapenzi, basi hamna kitu chochote. Mwanamke uwe na mapenzi, mwanamume awe na mapenzi. Mwanamume ukikosewa asema, na mwanamke akikosewa aseme. Huu kunyamaza huku ndio mapenzi yanakuwa yanavurugika sana. Wote tunatakiwa tuseme, umenikosea, nikwambie, na kuombana samahani ni kitu kizuri sana. Sio mwenzio anakukosea wewe unajifanya mjuba. Watu wa kwetu Zanzibar wanasema hivyo.
Nifanya mjuba.
Unajitia ujuba, mwisho wa siku anakuacha, unaachwa solemba. Una lako jambo, unabaki unalia lia tu. Kusema kweli, mimi nataka kuachia neno ambalo tuombane samahani. Tukikoseana tunajua kuombana samahani ni kitu kizuri sana.
Haya. Mpoki umesikia?
Nimesikia shoga.
Oscar umesikia? Mambo kujifanya mjuba ndani ya nyumba, mjue kulegea kidogo, muombe msamaha. Maana msamaha nao unategemea unayemuomba msamaha naye kajiwekaje?
Naam, kweli. Namuomba mtu msamaha naye kakaza.
Mwingine kakaza, hata vinogi.
Haiwezekani.
Unaambiwa hata yule Mandonga mwenyewe analegea chumbani. Unasikia ukipiga nimekupiga, nikipiga nimepiga. Unatulia. Wewe usitulie, wewe nani Oscar?
Tutaendelea kesho jamani, eh?
Insha Allah.
Jioni ya leo.